Leo nimekutana tena kwa mara nyingine na Gumbo, mmoja kati ya mtu ambaye huwa anazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Mzee Abduli. Amekuwa ana trendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia matatizo ambayo huwa alikuwa akipitia Mzee Abduli ama ambayo anapitia mpaka sasa hivi. Kuna issue ambayo ni nzito sana na ndio maana nimekuja kupiga naye story kwa mara nyingine tena kuhusiana na kitu hicho ambacho tunataka kuongea naye hapa, hasa hasa kuhusiana na Mzee Abdul. Eh bwana, inakuwaje?
Fresh ndugu yangu, vipi?
Poa kama kawaida.
Mungu anasaidia.
Mambo ni aje?
Fresh.
Naona sasa hivi mambo kidogo sio mabaya mitandaoni bwana, watu wanakutazama sana.
Sasa mtu kifanya kitu kizuri lazima kionekane ya. Wengine wanatazama kwa kazi zangu, wameipenda ile ngoma, kwa wanatazama, wengine kwa point ambazo ninazoongea. Ya, issue kama hiyo ndio maana wananifuatilia na wanapost, naomba kizuri lazima kijiuze na kipendwe. Ya.
Sasa hivi umekuwa unazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Mzee Abduli. Tumeona interview ambazo zimepita hapo nyuma na media tofauti tofauti. Watu wengi wangependa kufahamu labda wewe na Mzee Abduli kuna mipango gani ambayo ipo hasa,
Tukizungumza kwa kitu tutakuwa kama tunakirudia. Mimi nilishazungumza, yeye ananichukulia mimi kama mwanawe, mtu wake wa karibu. Kila jambo lilokuwa lake lazima anishirikishe, niambie mwanangu hivi na hivi na hivi. Na sisi ambao yanaendelea katika familia yetu lazima hahusishwe na ashirikishwe. Kwa ni hivyo, ni ukaribu uliokuwepo huo. Ina maana sasa hivi yeye ni kama pia naweza nikamuita kama baba. Umeelewa? Yeah.
na wimbo ambao ulikuwa unaonekana umefanya wewe na Mzee Abdul, na uzungumzia ule ambao umepita, sijui unaitwa Charanga, kitu kama hicho. Ni wimbo ambao umetazamwa sana kwa kipindi hichi. Unaweza ukazungumziaje kwanza staili ya mapokezi ya ile wimbo na kwa nini sana umekuja kufumuka sasa hivi tofauti na kipindi ambacho ilitoka kipindi hicho?
Mimi mapokezi kwanza nashukuru wa Tanzania wamepokea vizuri, wanaisupport. Yeah, unajua Tanzania wanapenda kitu kizuri kwamba ujumbe uliokuwepo umeshiba, mzee kaelezea mambo ya kwake yanayoendelea mule, kafunguka kila kitu. Na mimi nikamsaidia nikayapokea pia nikaendeleza sambaza ujumbe, apewe shukrani zake. Ya kwa mimi tuseme nashukuru tu Tanzania wamepokea ngoma vizuri, ila pia bado naomba waendelee kuisupport ifike iweze kuwafikia na wengine. Yeah.
Imekuwa ni mwendelezo mzee, kwa sababu tumeona uliimba naye nyimbo Mzee Abduli, lakini tumekuja kuona kazi nyingine ambayo imetoka, lakini umeimba mwenyewe, lakini kwenye video anaonekana Mzee Abduli. Hii imekaje?
Unajua kama ninavyosema mzee ni mtu ambaye anapenda mimi kunisupport. Kwa hiyo katika jambo langu mimi lolote lile, mzee unapomshirikisha anapostahili mimi hapa kwamba nikae ili kitu kiwe kizuri zaidi. Kwa hiyo lazima ananiambia basi mwanangu hapo mimi niweke ili jambo liwe zuri. Sasa siwezi kumzuia kwamba mzee usikae kati hata kunisupport. Nasema nashukuru mzee, basi nakaa tunafanya jambo, inshallah jambo linaenda.
Malalamiko, baadhi ya watu wanakuwa kama wanalalamika kutokana na umri ambao yuko nao mzee na vitu ambavyo anavifanya, wanaona kama umri wake haumruhusu kufanya vitu hivi. Wewe unahisi mzee anatengeneza mazingira gani hapa?
Ukisema umri haumruhusu si sawa, kwa sababu kwamba kuna watu ambao bado wanafanya muziki ni wazee, tunaona kina Kofi, kuna wasanii mbalimbali ambao wanafanya sana, sijui umeelewa. Sasa kwamba ukisema kwa mzee, ukija kuangalia hata yule mzee kwamba umri wake bado, kwamba kuna watu wamemzidi umri, mbona wanafanya? Kwa hiyo jambo la kawaida tu hilo. Yeah.
Zeni watu wanachoongelea sio kwamba mzee labda ndio hivyo, lakini watu wanakuja kuongea kwamba mzee ameingia kwenye game yani sasa hivi. Lakini sasa ameingia kwenye game sasa hivi, vitu ambavyo anaviimba mara nyingi watu wanakuwa hawavielewi mzee anaimba kitu gani. Na ndio maana watu sometimes wanaona kama design kama mzee mbona kama anapotea, na watu wengi wanakukumzia kama Gumbo wewe ndio unampoteza mzee, kwa sababu nyimbo ya kwanza tumeona, lakini nyimbo ya pili tumeona umemweka kwenye video, ya tatu tumeona imetoka, lakini tunaonekana mzee mle ndani ni hatari tupu. Mzee unampoteza mzee.
Kwa mtu ambaye atafikiria hivyo basi acha afikirie hivyo, kwa sababu kila mtu ana fikra zake. Ila mimi sioni kwamba anampoteza mzee. Hasa mtu anasema mimi nimempoteza mzee, mbona katika kitu ambacho nilichomshirikisha, mbona wao wanakifuatilia kwa ujumbe alioongea pale, si umeelewa? Mbona hawajasema kwamba nimempoteza? Kwa mimi simpotezi, mimi mzee huwa nafanya kitu. Kwanza hata ukija kuangalia nyimbo ambazo mimi ninazofanya na mzee kwamba zinakuwa zina tofauti sana. Mimi huwa katika nyimbo yangu yote kwamba yani ujumbe kwanza unakuwa unashiba. Si umeelewa? Ndio maana hata nyimbo kwamba ukisikiliza kwamba ujumbe wake umeshiba. Kwa hiyo mimi mzee simpotezi, bali mzee mimi nafanya kitu ambacho kitakuwa kitafundisha jamii na kitakuwa kizuri kwa Watanzania. Yeah.
Sasa umekuja na kazi ambayo inaitwa Chombo ya Fundi.
Staili fulani ambayo ni staili ya Singeli. Ilikuwaje? Watu hawajakuzoea humu, wamekuzoea nyimbo zako mara nyingi zinakuwaga za kulalamika kama ile ambayo aliimba na uliimba na mzee. Imekuwaje mpaka ukaingia kwenye staili hivi?
Ujue nimeona baadhi ya vijana wengi kama wanakuwa wanalalamika sana katika mapenzi, unajua. Mtu anakuambia kabisa, mimi bwana siwezi kwenda kukutana na mtu wangu mimi hela nikiwa sina bwana. Hasa mtu mpaka unajiuliza, kwa ina maana mpenzi wako kila siku unapokutana naye unampa pesa. Sasa tutakuwa kama anakuuzia. Nikaona huyu atakuwa na madhaifu fulani huyu. Sasa nikawa kuna vitu najifunza, nikaona mtu ukiwa fundi kitandani basi tambua mwanamke yuko tayari yeye kutoa pesa kukuletea wewe. Sijui umeelewa? Ndio nikamaanisha maana yangu kwamba ni chombo ya fundi Gumbo, kwa sababu sitoi pesa. Yeah.
Kwa hiyo watakaowaambie kwamba watu kwamba Gumbo ni fundi.
Gumbo fundi inaeleweka. Uliza kote huko Kinondoni, si Vingunguti, si wapi, Gumbo fundi.
Bwana. Oh, mtu weke sawa bwana, ufundi wa vipi yani? Mimi nataka nielewe sababu nataka nipate ujuzi kidogo.
Bana we. Mimi nasimamia mambo fundi. Yaani mimi fundi, Gumbo chombo ya fundi. Si umeelewa? Ukiwa sio fundi basi utapata tabu sana katika mapenzi. Ila ukiwa fundi hawezi kupata tabu. Yeah.
Wewe haupati tabu.
Siwezi kupata tabu. Sasa fundi anapata vipi tabu?
Wewe hauongi inamaanisha.
Usiseme siongi ndugu yangu. Kuonga kwa mwanaume anaonga, ila kuna ile onga afu kuna onga ile inapitiliza. Mtu kila unapokutana na mpenzi wako wewe pesa, kila unapokutana na mpenzi wako wewe pesa. Sasa ukiona hivyo una mapungufu, sio fundi. Mpenzi anakuja kuchuma tu, ila ukiwa fundi.
Watakuwa kwamba hapa naongea na mmoja kati ya Mario mkubwa sana mjini ama Kibenteni, au sio?
Sasa ukisema hivyo utakuwa unanikosea. Sina maana kwamba kibenteni, sijui umenielewa.
Sasa wewe si unapewa
Si kwamba napewa, kutoa natoa. Kuna utoaji naamini upo, sijui umenielewa. Ila kuna watu wana mapungufu. Mtu anapokutana na mpenzi wake anataka kumpa pesa, anataka kumpa pesa, anataka kumpa pesa. Kuna hivyo ana mapungufu. Sasa atatoa yeye, anaenda kupewa tu mwanaume mwingine ambaye fundi, amwonyesha ufundi kitandani. Mimi ndo maana yangu hiyo, maana chombo wa fundi, migumbo fundi. Kutoa natoa, ila sio utoaji ule. Naweza nikamuita hata kama sina hela na akaja tukakaa fresh. Na akaondoka fresh.
hata mia usimpe.
Hata mia nisimpe. Si fundi inamuonyesha, anamridhisha, anaondoka fresh.
Kwani Gumbo wewe kwa mwezi labda mpenzi wako unampa hela mara ngapi?
Nimekosa. Hiyo siri yangu sasa siwezi kusema hiyo.
Nataka tuelewe, yani ili tujue ule ufundi wa Gumbo uko wapi.
Pesa natoa vizuri tu, mtoaji tu mzuri pesa. Ila nikikosa namuita kama kawaida, anakuja kama na shida zangu, namaliza fresh, mengine naendelea.
Bwana.
Yeah. Hey, hivyo.
Sio kingasti kweli wewe?
Awe mimi sio kingaso, unaonaje mimi fighter wewe.
Bwana, mimi nataka kudi na mashabiki ambao mnamtazama Gumbo hapa. Unamuonaje Gumbo? Amekaa kiukingasti ngasti ama vipi? Kwa sababu mambo kidogo ambayo ameyazungumza hapa ni mazito. Unamuonaje bwana? Maana sasa hivi wanasema kwamba madada wanakuambia yenyewe kama hauna pesa huwezi kupata. Mo Gumbo malizia. Kama hauna pesa huwezi kupata nini?
Mtoto mzuri.
Sasa wewe inakuwaje bwana, pesa hutoi afu watoto wazuri unapata?
Mimi pesa natoa na watoto wazuri napata.
Hatari sana. Design kama mimi niingie kidogo kwenye nyimbo ambayo umeimba wewe na mzee, ambao umemweka kwenye mzee kwenye video. Tumemwona mzee Nasibu akiwa mle ndani amecheza sana. Mzee Abduli amekata viuno mno. Ilikuwaje kumshawishi mpaka mzee wetu akaweza kufanya vile?
Mtu sikiliza ngombe, unajua mtu ukiwa una kipaji kitu fulani, si umeelewa? Wale wa zamani, yule mzee mwenyewe ana kipaji. Unajua mtu ukishakuwa mtu katika mazingira ya sanaa sanaa, mtu hiyo kitu cha kawaida sana. Kama ushaingia katika mambo ya sanaa sanaa ya kuigiza nini, ukaenda kuangalia kwenye vikundi vyao, unakuta mtu mzima naye anadondosha uno la kufa mtu. Kwa hiyo kile kitu jambo cha la kawaida tu, mzee kacheza nini fresh, kwa tusidisi sana. Mzee kaulizisha moyo wake ili kujulisha kwamba Watanzania yeye hana stress yoyote ile. Si umeelewa? Damu ya mtu haiendi bure. Yeye anaamini kwamba ile damu yake itasimama kwenye kama damu yake, na yeye akadhihirisha kwamba yeye ni fundi. Alichokionyesha pale kudhihirisha kwamba yeye ni fundi. Sasa nyinyi wa Tanzania ndo mzungumze.
Niliona uno la mzee
Na wengine tumeyakata kwa kutunza heshima.
sana alidondosha.
Tumeona
Ulitumia muda gani kumshawishi mzee mpaka kuweza kucheza kiasi kile kwenye video ya wimbo wako?
mimi sio mtu ambaye napata ugumu sana kuhusu kwa upande wa mzee kuweza kumshawishi. Si umeelewa? Mimi mzee namfuata, mzee na jambo langu hivi na hivi na hivi, akiliona liko sawa basi tutafanya. Kama akiliona liko sawa ataniambia Gumbo ile liko sawa, siwezi kufanya, huwezi kulazimisha.
Unaangalia upande wa pili ufanyaje, basi hivyo.
Wapo ambao wanasema kama mzee sasa hivi ana stress nyingi sana kutokana na mambo ambayo yametokea. Wanasema kwamba maisha ambayo anaishi sasa hivi ni mtu ambaye anakuwa na mawazo sana. Wengine wakisema kama anaweza akapagawa hivi, wengine wanasema kwamba jamani, kweni karibu sana mzee anaweza akajinyonga kutokana ni pigo zito ambalo limemkuta. Hii unaweza ukaizungumziaje?
Hii mzee naona ndo kaamua kuwajulisha Watanzania siji na dunia nzima kwamba yeye hawezi akajiua kwa kitu kama hicho. Sijui umeelewa? Hakuwa na, alipokuwa tana Nasibu nafahamika mwanawe, hakuna kikubwa alichokipata. Leo hata kama imefahamika sio mwanawe, hakuna. Kwa mzee hawezi hiyo kaamua kujulisha Watanzania katika chombo ya fundi kwamba yeye yuko happy. Sijui umeelewa? Yuko happy na wewe kama unavyosema hivyo kacheza na enjoy, hata ukimwangalia mtu ambaye mwenye furaha ana stress sana. Sijui umeelewa? Yeah.
Sasa tutazame wapi baada ya chombo ya fundi na vile ambavyo umemweka mzee Abduli na mule ndani kama ameua maunyama mengi sana. Alafu umemweka sasa na watoto wadogo wadogo, hujamweka na wasichana ambao labda tuseme ni rika lake, yani umemweka na vitoto vidogo vidogo. Hivi huoni kama mzee kumweka na vitoto kama vile inakuwa design kama inamshusha kidogo kiheshima hivi?
Ndio maana narudia tena, unapokuwa mtu wa sanaa hilo ni jambo la kawaida. Unajua katika video nataka nikupe siri moja, aliocheza video vixen yule dadangu. Ya, dadangu baba moja mama moja.
Sasa mzee mbona akamshika kiuno pale?
Kamshika kiuno dadangu, mzee hajamshika kiuno mimi dadangu. Angalia vizuri. Ile mimi dadangu na dadangu ndo kacheza kama mwanamke wangu. Si umeelewa? Ya.
Eh bwana.
Sanaa, yani sanaa kwamba iko hivyo, huwezi ukadisi sana, kuna vitu ambavyo vinakuwa vitu vya kawaida. Yeah.
Kwa hiyo sasa tuone mambo atakuwa heavy zaidi.
Yeah, unajua afu kwamba kingine mimi katika video watu wanaweza sana wakadisi kwamba kwa nini napenda kumweka dadangu. Unajua mimi dadangu ameshapitia mambo sana sana, unajua. Ndio hivyo tu, Mungu hakujalia. Si umeelewa, hakubahatika. Ila dadangu mimi ni mzuri sana kwenye sanaa. Kwa hiyo nahisi kwamba kuna step nyingine kwamba hata nikimchukua msichana mwingine hawezi akaitendea haki ile sehemu. Kwa hiyo naona bora acheze dadangu, ataitendea haki kama kazi ya kaka yangu, itakuwa nzuri. Kama mwenyewe unavyoona pale, mara ananinyali, mara hivi kanifuata kanikunja. Nikimchukua mwanamke mwingine yoyote mimi kunikunja naamini kwamba angeogopa. Sijui umeelewa? Ila mimi dadangu hajaogopa, huyu mimi mdogo wangu yani. Sijui umeelewa? Huyu mimi mdogo wangu mimi nafanya chochote ninachokitaka, kanikunja, kanivuta. Hivyo video imependeza, imekuwa nzuri. Wewe mwenyewe ukiangalia unasemaje?
Asante sana. Wasema kwamba hasira imekuwa kali sana kwa mzee Abduli baada ya kukataliwa na mwanae, na ndio maana sasa hivi anaonekana ameingia kwenye mziki kwa miguu yote miwili, yani ameingia mzima mzima kwenye mziki. Hii unaizungumziaje kwa upande wako, maneno ambayo yanasemekana hivi?
Unajua siku zote huwezi ukalikataa neno la mtu ambaye kaliongea. Kila mtu anaongea kile ambacho anachojisikia na anachoona kiko sawa. Sijui umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo hata mimi hapa kuna vitu vingine naongea na jinsi niko sawa, kwamba mwisho wa siku ndio hivyo watu wengine wanavyokuwa wanapokea vitu ninavyoongea mimi, wengine wanatusi, wengine wanaongea hivi, wengine wanatoa big up, wengine wanaongea hivi. Kwa hiyo kila mtu ana upeo wake wa kufikiri na kila mtu ana mawazo yake. Yeah. Kwa hiyo wanachofikiria wao, baadhi ya watu acha afikirie hivyo na wanafikiria watu wengine basi acha iwe hivyo. Yeah.
Mikakati iko vipi sasa ya mzee kuhusiana kwenye game ya mziki? Maana ndio hivyo tushamuona ameshaingia tayari. Umeimba naye nyimbo, lakini pia tumekuja kumuona kwenye video mbili ambazo ni za nyimbo zako. Mikakati iko vipi? Tutegemee kumuona rasmi atakuwa mwanamuziki wa Bongo Flava mwanzo mwisho, ama inakuwa ni kama anatuonyesha tu baadaye anaendelea na mambo yake mengine?
Msee, siwezi mimi kumuongelea kwamba atakuwa rasmi kwenye mziki ama vipi. Hiyo mimi naona nzuri zaidi ungemuuliza yeye, kwa sababu naweza nikaiongea nikawa nimeikosea la.
Sababu wewe unapiga naye story.
Ndio maana nasema kila mtu ana usiri wake katika moyo wake. Si nataka kuna baadhi ya vitu nataka mnapiga naye story huwezi ukajua. Mbona mimi kanambia, unajua mimi ameniambia kwamba Gumbo, mimi kufanya interview tena, mimi siwezi kufanya interview tena hapa nimemaliza. Hapo sengine mbona mtu anamfuata bana anafanya naye. Kwa hiyo kwamba kila mtu anakuwa na lake katika moyo wake na usiri wake. Kwa hiyo kuna mengine mzee yeye mwenyewe ana usiri katika moyo wake. Mimi naona nzuri ungemfuata yeye, ungemuuliza, angekupa jibu kamili. Yeah.
Inasemekana mzee anataka kujinyonga.
Wewe kwambia nani?
Hii inasemekana mzee bwana akaandaa kamba kabisa, kitanzi.
Ah, acha habari zako hizo. Hamna kitu hicho. Acha habari zako hizo. Hamna kitu hicho.
Hakuna.
Yeah. Bwana, mimi nakupa muda mchache wa kuweza kuintroduce nyimbo yako kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Top Level TZ kuhusiana na ngoma yako mpya, lakini ambao kwenye video yupo mzee wetu.
Yeah. Bana, Watanzania naomba muipokee ngoma yetu mpya ambayo inaitwa Chombo ya Fundi, Gumbo Fundi, na mzee kazilisha ufundi wake. Kwa hiyo naomba tushare kwa baadhi ya wadau wengine ili itembee, kwamba kuwajulisha baadhi ambao hata wasioiona nyimbo kwamba mzee yuko happy, ana stress yoyote, anafurahi, ana enjoy, damu ya mtu haipotei bure. Mimi naamini ni hivyo. Cha mtu kitabaki cha mtu pale pale. Yeah.
Bwana, tisha sana mfuataji wa Top Level TZ. Nilikuwa nikipiga story kidogo na Gumbo kuhusiana na ngoma yake mpya, lakini design kama hii nyimbo ni ngoma kali sana, unaweza ukaenda kuitazama pale. Lakini kitu cha kufurahisha zaidi kwenye wimbo mpya ya Gumbo ni kwamba kwenye video yupo Mzee Abduli, lakini Mzee Abduli hayupo hivi hivi tu, mule ndani ameua sana, yani mauno kama yote hivi. Ushawahi kuliona uno la Mzee Abduli? Nenda katazame Chombo ya Fundi ya Gumbo, pita pale kwenye YouTube ya Gumbo TZ ukaitazame vile ngoma ambavyo ipo. Ni ngoma design ambayo itakufurahisha sana sana sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kama hivyo. Acha komenti yako hapo kuhusiana na vitu ambavyo ameviongea Gumbo ili mradi tuweze kwenda sawa. Lakini utishe zaidi, bonyeza alama ya subscribe kwa update zaidi. Asante.